Hali gani mtazamaji wa Redasa Production, ni matumaini yangu umesherehekea sikukuu ya Christmas vizuri kwa amani na furaha, na tunaelekea kwenye kupokea mwaka mpya wa 2021 na kukaribisha kwenye makala ya habari. Na habari tunayokuletea kwa siku ya leo ni mbunge kutoka Zanzibar Mheshimiwa Sheikh Yahya waungana na viongozi wa dini ya Kiislamu mkoa wa Arusha kushirikiana katika kufanya kazi ya Mungu kwa kuchangia gharama ya kununua ardhi ya kujenga msikiti na chuo cha madrasa. Mbunge huyo baada ya kutoa msaada awasihi waandishi wa habari kutangaza mema na sio mabaya.
Kwa nyinyi waandishi wa habari mnao majukumu makubwa ya kuitangaza nchi yetu na mambo mema ya nchi yetu. Sasa hivi marais wetu wote wawili hawalali kwa ajili ya kufanya kazi ya wananchi. Sawa jamani? Kwa hivyo nakuombeni muyatangaze mema, msitangaze mabaya katika magazeti. Tangazeni mema wanaofanya viongozi wetu, yatatusaidia mbeleni.
Kwa upande wake, makamu mwenyekiti NCCR Mageuzi Taifa Ambari Hamisi amewaonya wale wote wanaokwenda kinyume na katiba kwa kuendelea kupinga sheria za nchi kwa kumpinga rais aliyechaguliwa.
Kuvunja katiba ya nchi ni uhaini. Sasa kama katiba inakuelekeza kwamba uchaguzi umekwisha, rais ameapishwa na tayari ameshatangaza baraza lake la mawaziri na rais ameomba kufanya kazi na Watanzania wote, wewe ukasema hapana, na katiba imeshasema rais akishatangazwa hakuna mamlaka yoyote ya kuweza kutengua. Ndio katiba ya Jamhuri ya Muungano inavyosema, na katiba ya Zanzibar pia. Yaani katiba ya Zanzibar imesisitiza hata kwenda mahakamani huwezi. Kwa sasa kitendo cha kupinga mimi kwamba mimi sikubaliani nayo kwa sababu hivi, kwa sababu vile, nitakuwa napingana na katiba.
Pia msemaji mkuu wa Twarika Tanzania atoa shukurani kwa viongozi hao kwa kujitoa na kuonyesha moyo na nia ya kufanya mambo makubwa kwa mkoa wa Arusha kwa kuwekeza.
Tunayo furaha kubwa sana kuwapokea viongozi wetu wa kiimani, viongozi wetu wa dini pamoja na viongozi wa serikali. Mheshimiwa mbunge kutoka Zanzibar, Mheshimiwa Sheikh Yahya, mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia akiambatana na ndugu yetu katika imani Bwana Ambari ambaye aligombea nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha NCCR Mageuzi. Kipekee zaidi ni shukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuthamini na kwa kutambua uwepo wa viongozi wa dini na kutokuweka mipaka katika imani zetu. Leo Wazanzibari wamekuja kuona changamoto tulizonazo sisi wa Tanzania katika mkoa wetu wa Arusha. Hilo kipekee tunamshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, na kipekee zaidi tumuombee dua katika nafasi alionayo aweze kutufikisha mwaka 2025 katika hali ya amani. Sisi kama viongozi wa Twarika na kipekee zaidi mtaji alifa mkuu wa taifa, tumejengwa na faraja kubwa sana na amani kuona kwamba leo tunakwenda kuungana na ndugu zetu katika imani kutoka Zanzibar ambayo wameonyesha nia ya kutanua au ya kufanya mambo makubwa katika mkoa wetu wa Arusha. Nikisema hivi, tunavyoongea na nyinyi sasa hivi tayari kupitia wao tunaona kama vile tumenawa macho na kuona mbele kuna nuru. Nikisema hivi, tayari wameshaweka kauli ya kuwekeza katika mkoa wetu wa Arusha.
Na kushukuru wewe unaendelea kufuatilia Redasa Production kwa mwaka mzima wa 2020, pia na kukaribisha kwa kupokea mwaka mpya wa 2021. Na kama bado hujasubscribe channel yetu ya Redasa Production, mengi yanakupita. Sasa ndio wakati wako wa kusubscribe. Lakini pia kwa maswali na maoni unaweza ukapitia katika mitandao yetu mingine ya kijamii, Facebook, Instagram pamoja na blog, andika Redasa Production, pale utaacha maoni yako. Alikuletea makala hii kwa siku ya leo ni mimi Emmanuel Maise. Tuonane katika habari zingine.